Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ni mamlaka ambayo ni taasisi ambayo kazi yake kubwa ni kudhibiti huduma za nishati pamoja na maji. Na ninapozungumzia udhibiti na maanisha kwamba tunadhibiti mambo mawili makuu ambayo ni ya kiuchumi pamoja na kiufundi. Kwa hiyo tunadhibiti sekta ya maji, na nikizungumzia maji basi nazungumzia watoa huduma wa maji safi na usafi wa mazingira katika miji yetu mikubwa, nikizungumzia majiji, manispaa, miji midogo ambazo ni mamlaka za maji. Mamlaka za maji zimepewa jukumu la kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwenye miji yetu, na sisi kama mamlaka tumepewa jukumu la kusimamia hizi mamlaka kwa maana ya kuwapa leseni, kuangalia ubora wa huduma wanazozitoa pamoja na kuidhinisha bei ya huduma ambazo wanazitoa. Na nikizungumzia masuala ya nishati basi nazungumzia swala la umeme, nazungumzia swala la gesi asilia pamoja na mafuta. Kwenye sehemu ya umeme tunatoa leseni kwa watoa huduma wote ambao wanazalisha umeme na kusambaza umeme. Mfano TANESCO tuna mdhibiti kwa maana ya kwamba huduma ambazo wanazitoa tunampa leseni na kusimamia ubora wa shughuli ambazo wanazifanya. Na vile vile kwenye umeme kuna mafundi wa umeme ambao wanafunga mifumo ya umeme kwenye nyumba zetu, majengo na kadhalika, nao wenyewe tunawapa leseni ili kuhakikisha kwamba kazi wanazozifanya basi zinakidhi viwango ambavyo vinahitajika. Na kwenye mafuta kuna wafanyabiashara ambao wanaagiza mafuta, wanauza mafuta kwa ujumla na wanasambaza mafuta, nao wenyewe tunawapa leseni na kudhibiti ubora wa bidhaa ambazo wanatoa. Na kwenye upande wa gesi asilia nao tunajua kwamba gesi asilia inazalishwa sana sana kwenye mikoa ya Pwani, Lindi na Mtwara. Sasa wale ambao wanazalisha zile, wanaosambaza gesi pamoja na kuwa na vituo vya kutolea gesi asilia, basi na wao tunawapa leseni na kudhibiti shughuli ambazo wanazifanya. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kudhibiti watoa huduma kwenye hizi sekta ya maji pamoja na nishati. Na leo hapa tuko viwanja vya Nane Nane tukiwa na wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, kwa sababu sisi kama EWURA ni wadau wakubwa ambao ni wadau wetu wakubwa ambao tunawasaidia sana katika shughuli zao za kila siku. Kwa maana mfano wakulima wanahitaji mfano nishati ya mafuta kwa ajili ya kuendesha vyombo vyao vya moto, na EWURA tunahakikisha kwamba kunakuwa na mafuta ya kutosha na yanapatikana kwa bei ambayo ni stahiki.
Kwa jina naitwa Mhandisi John Francis Kitonga, ni mhandisi mkuu wa umeme kanda ya Magharibi.
Ya, tuzungumze kuhusiana na leseni za mafundi wa umeme. Tunajua kwenye majumba ama kwenye nyumba za wananchi mara nyingi watu wanazoea kwamba tuchukue fundi ambaye yupo karibu, yani fundi wa mtaani ama fundi ambaye pengine watu hawajui amekidhi vigezo. Sasa ili mwananchi apate fundi bora wa umeme anatakiwa kujua ama anatakiwa kumtambua vipi huyo fundi?
Sisi tunawashauri wananchi ili aweze kumchukua fundi, achukue fundi mwenye leseni ya EWURA. Fundi huyo amuulize, je, una leseni ya EWURA? Na mafundi wenye leseni wanatambulika kwa kuwa wana leseni zao. Alafu pia katika mtandao wetu wa EWURA kuna orodha ya mafundi wenye leseni, na pia katika ujazaji wa fomu leseni zetu zimeungwa na mfumo wa TANESCO wa NiConnect. Kwa hivyo mtu anavyokuwa anafanya maombi, yule fundi anavyomjazia fomu moja kwa moja imekuwa imeungwa na ule mfumo wa NiConnect wa TANESCO. Fundi anamfanyia kazi nzuri, anahakikisha amemwachia uthibitisho kwamba hii kazi imefanywa na fundi fulani mwenye leseni namba hii, ili kinapotokea hitilafu lolote, basi huyo fundi anaweza akawajibishwa. Kwa hivyo tunawashauri wananchi watumie mafundi. Tunayo madaraja mbalimbali ya leseni. Kuna daraja A ambayo huyo fundi anahusika kufunga mifumo ya umeme ambayo inaanzia msongo wa voltage 100 mpaka kilovolt 400 Na kuna daraja B ambayo fundi anaruhusiwa kufunga mifumo ya umeme kuanzia voltage 100 mpaka kilovolt 33. Na tunalo daraja C ambalo fundi huyo anaanzia kufanya kazi ya voltage 100 mpaka voltage 400 ambayo tunasema ni 3 phase. Alafu kuna daraja dada ambayo fundi huyo anafanya kuanzia voltage 100 mpaka voltage 230. Na mafundi hao wote wanakuwa na leseni za EWURA. Alafu kuna zile kazi maalum sasa, kazi maalum za ufungaji wa mifumo ya umeme. Kwa mfano, mtu ambaye anafanya kazi za ufundi wa kufanya motor rewinding, kusuka mota, au ufundi ule ambao unakuta unafanya kazi kwenye umeme, umeme ukiwa unawaka live line, au mafundi nao wana madaraja yao, wana daraja S3, S2 na S1. S1 ni yule fundi ambaye anafanya kazi kwenye msongo wa voltage mkubwa kuanzia kilovolt 33 mpaka 400 kilovolt. Na daraja S2 ni wale ambao wanafanya msongo wa kati, na hawa S3 ni hao ambao wanafanya hizi kazi za umeme, ufungaji wa mfumo wa umeme kwenye kufanya motor rewinding, kufanya hii ufungaji wa mfumo wa umeme wa sola majumbani. Hao wote wanapata leseni ya EWURA. Kwa hivyo fundi wote ambaye amesoma VETA anao ufundi wowote ule, na sasa hivi serikali imerahisisha kwamba mafundi wowote yule hata ambaye hajaenda shule lakini ana utaalamu huo, anaenda VETA, anafanyiwa majaribio, anapata cheti kinaitwa RPL. Huyo fundi akipata hicho cheti anaweza akaomba leseni EWURA, tukampatia leseni ya kufanya hizo kazi.
Na mpango huu wa kuwatambua mafundi ama wa kutoa leseni kwa mafundi unatokana na nini hasa?
Huu mpango unatokana kwa mujibu wa sheria ya umeme, sheria namba 131 na kile kifungu cha 8H ni kwamba ni kosa kufanya kazi za ufungaji wa mifumo ya umeme bila kuwa na leseni inayotolewa na mamlaka ambayo ni EWURA. Tumepewa hayo mamlaka. Yeah.
Na ni madhara yapi ambayo mtu ama mwananchi anaweza akapata kama atatumia mafundi ambao hawana leseni?
Madhara ambayo mwananchi unaweza kuyapata kama utatumia mafundi ambao hawana leseni, kwanza ubora wa kazi yako hautakuwa mzuri. Alafu unapokuwa umepata hitilafu yoyote, katika mfumo wa nyumba yako, inakuwa ni vigumu kuweza kumtafuta yule fundi aliyokufanyia mfumo wa umeme. Lakini ukitumia fundi ambaye amesajiliwa na EWURA, ni rahisi kumpata yule fundi, ni rahisi kumwajibisha na kumchukulia hatua kama atakiwa amekiuka masharti ya ufungaji wa mifumo ya umeme ndani ya nyumba.
Mwananchi anapopata malalamiko au kero yoyote, kwa mfano labda upande wa maji umeletewa ankara kubwa ya maji, tunasema bili ya maji kubwa, basi tunashauri hatua ya kwanza umjulishe mtoa huduma. Mtoa huduma akipata malalamiko yako anapaswa ayashughulikie, na kama atayashughulikia kwa namna ambavyo wewe hutaridhika, ndio hapo sasa unaweza ukaleta malalamiko yako EWURA ili tuweze kuyafanyia ufumbuzi. Sasa basi, na namna gani unaweza kuwasilisha malalamiko EWURA? Tunapokea malalamiko kwa njia mbalimbali. Unaweza ukatupigia simu, unaweza ukatuandikia barua, unaweza ukatuandikia barua pepe, lakini unaweza ukafika pia ofisini kwetu, ofisi zetu za kanda. Tuna ofisi za kanda 6 nchini, lakini pia hata makao makuu yetu unaweza ukafika ukapeleka malalamiko yako na sisi tutayashughulikia. Lakini aina nyingine ya kuwasilisha malalamiko, unaweza kuwasilisha malalamiko yako kupitia mfumo wetu wa kupokea malalamiko ambao unaitwa LOIS. Ukiingia kwenye tovuti ya EWURA utaona kuna mfumo unaitwa LOIS upande wa malalamiko. Kwa hiyo utaingia pale, utajaza taarifa zako, unayemlalamikia na nafuu gani unaiomba, unataka nini kifanyike, au unataka nini huyu mtoa huduma afanye. Inawezekana kama ni fidia, inawezekana unataka labda afute deni analokudai, inawezekana kabisa unataka uombwe radhi kwa kile ambacho alikukosea. Basi ukisha wasilisha malalamiko kwenye mfumo, sisi tutayaona na kuyafanyia kazi.